Nataka niwatajie yale maneno mtu asije akasema kwamba asingiziwa. Ni kweli ile jambo la kashfu kidogo tutaka niwasomee katika kitabu Tablighi Nisab ukurasa wa 331. Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi ndio mwenye Tablighi Nisab. Sasa hivi jina lake linafahamika Fadhailu Al-A'mal. Mwanzo alikuwa aitwa hivyo. Anasema huyu bwana aliwahi kumwambia mtu mmoja. Sawa? Aliwahi kumwambia mtu mmoja, ya akhi la tazini, ewe ndugu yangu, la tazni, usizini, fa inna zina fahisha fahishatun wa sa'a sabila. Fataba min sa'atihi tilka. Waraa akhar, na akamwona mwingine, yasqutu minhu ma al-khamr, yasqutu minhu ma'u al-khamr, yanadondoka maji ya pombe, wallahi wallab ma'a ma'i al-wudhu, pamoja na maji ya udhu. Fanasahu al-imam fatab, thumma da'a Allah ta'ala, Allahumma uslubni hadhihi al-quwwa wan-nadhar an-nafidh fa inni la uhibbu al-ittila' ala uyubi an-nas wa awratihim. Muhammad Zakaria hapa alikuwa anastadili kama vile ambavyo yeye alifikia uwezo wa kuzijua. Anasema Mufti Aziz Ar-Rahman akimfanyia tarjama Muhammad Zakaria katika kitabu kinaitwa Wailun Kamil ukurasa wa 367. Sawa? Waluhidha. Nani anasema hivyo? Al-Mufti Aziz Ar-Rahman akiwa anamfanyia tarjama Sheikh Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi ukurasa kitabu kinaitwa Waliyun Kamil, wali aliyekamilika. Yani Muhammad Zakaria alifika level ya wali, wali aliyekamilika, ukurasa wa 367. Waluhidha annahu kathiran ma kana yattali'u ala khatarati alqulub, yani luhidha, imekuja ikagundulika kwamba yeye Sheikh Muhammad Zakaria alikuwa ni mwingi sana wa kuyajua zile khatarati alqulub, mambo yanayopita katika nyoyo za watu. Najua ma khatara bibale, kitu kinachopita kwenye moyo. Imekuja katika hadithi kwamba katika pepo kuna mambo ambayo jicho hajapata kuona wala sikio wala khatara bibal, yani kupita katika moyo. Sasa Muhammad Zakaria anasema huyu mtunzi ambaye ni tablighi anasema alifikia level anajua zile khatarati alqulub, yani unaofikiria katika moyo wewe yanokupita moyoni mwako ayajua level. Na hilo sasa ndo akalithibitisha Muhammad Zakaria yeye. Waqala, na akasema tena huyu bwana huyu Mufti Aziz Ar-Rahman fi tarjamati Sheikh Abdul Qadir Rai Furi. Kuna Sheikh anaitwa Abdul Qadir Rai Furi ambaye huyu Muhammad Ilyasa kuna kitu kinaitwa fuyudh katika usufi, faydun istafadha min hadha الشيخ fuyudhan kathira. Unajua fuyudh nini katika ilmu ya kitasawuf? Muda hautoshi. Sasa huyu Muhammad Ilyasa kwa huyu wali alifikia akapata ile fuyudh, alikunywa vitu hapo. Kwa vitu fulani vinatoka automatic pale kwa mzee vinaingia, ndo fuyudh. Sufi wana mambo ya ajabu sana. Sasa huyu bwana Mufti Aziz Ar-Rahman alikuwa akimfanyia tarjama huyo Sheikh Abdul Qadir Rai Furi, anasema annahu kana wadih al-kashf wa had al-basar fi at-tasarruf wa kana misdaq qawlihim al-arif la yatakallam illa ma yushahiduhu ayanan. Yani arif ndio alifika daraja ya uwali, hazungumzi mpaka yale ambayo ameyashuhudia, kama anachokisema ashakishuhudia akakiona. Qala Sheikh Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi. Sasa Muhammad Zakaria naye asema katika Tabligh an-Nisab ukurasa wa 331 anasema naqala al-allamatu Sha'rani fi al-Mizan al-Kubra. Muhammad Zakaria anasema amenukuu Allama Sha'rani katika Mizan al-Kubra anna Aba Hanifata Al-imama kana yubsiru ad-dhunub al-mutasaqita ma'a al-qatr al-mutasaqita min a'dha'i al-mutawaddi. Kwamba Imamu Abu Hanifa, tumesema hawa matablighi katika madhhabu ni nani? Mahanafi, madhhabu yao ni ya Kihanafi. Dayubindi kule kulikuwa na chuo kikubwa cha Kihanafi. Kwa hiyo hakuna imamu atomtukuza katika madhhabu isipokuwa nani? Abu Hanifa. Angalia Muhammad Zakaria, mjue kwamba hawa waasisi wao ni wapotevu, wamejawa na shirki na batil. Anasema kwamba eti Imamu Abu Hanifa alikuwa anaona zile dhambi zinazodondoka pamoja na yale matone yanayodondoka kutoka katika viungo vya mtu anayetawadha. Wakana yaarif hali dhamb, na alikuwa anajua je, hii dhambi almutasaqit min kabair am min saghair. Kwa Abu Hanifa, kwa madai ya Muhammad Zakaria, tuseme Muhammad Zakaria baba yake ni nani? Muhammad Yahya. Muhammad Yahya baba yake ni nani? Muhammad Ismail. Muhammad Yahya na Muhammad Elias baba mmoja mama mmoja. Na katika tunu nyingine Muhammad Zakaria kamuoa dada yake Muhammad Elias. Familia iliyoshikana. Anasema Muhammad Zakaria kwamba eti Allama Sha'rani katika kitabu kinaitwa Al-Mizan Al-Kubra amenukuu kwamba Abu Hanifa alikuwa akiona yale matone ya mtu anotawadha, yale pale yanodondoka yale ni ya zinaa, na yale pale yale ni ya kutazama tu, yale pale ni ya dhambi kubwa. Abu Hanifa huyo. Sasa kana yaalamu al-ghaiba, maanake Abu Hanifa kwa madai haya alikuwa ajua ghaib. Tumeona huku huyu bwana anasema mwenyewe Muhammad Zakaria alikuwa ajua zile khataratul qulub, mambo yanopita katika nyoyo za watu. Kwa Muhammad Zakaria alikuwa anajua nini? Ghaib. Naye Muhammad Zakaria huyu huyu anathibitisha kwamba jambo hilo lawezekana kwa walii, na Abu Hanifa anaona alifikia daraja hiyo, ikawa anazijua zile yale matone yote mtu anotawadha ajua ile dhambi fulani pale dhambi fulani, na alikuwa anajua hili dogo hili kubwa. Anasema dakhala al-imamu marratan fi mahall al-wudhu, siku moja Imamu Abu Hanifa aliingia sehemu ya kutawadha lijamii al-Kufa, katika msikiti wa Ijumaa wa Kufa. Fa idha shabun yatawadhau, tahamaki pana kijana anatawaza. Fanasahahu, akamnasihi bitarki uquqi alwalidain, akamnasihi acha kuasi wazazi wawili. Faqabila ash-shabu nasihatahu wa taba ila Allah. Na ndo hapa tumeona sehemu ya pili niliyosoma, ikawa Abu Hanifa alimwona kijana mwingine na kadha madhambi ya khamri akayajua. Mwisho Abu Hanifa akaomba dua, Allahumma uslubni hadhihi alquwa, ewe Allah iondoe hii quwa, wanadhar nafidh, na huu mtazamo wa haraka, fa inni la uhibbu al-ittilaa ala uyubi an-nas wa awratihim, mimi sipendi kuzijua aibu za watu. Kwa Abu Hanifa alifikia level ikawa ajua kabisa kwamba wewe bwana ukitawaza yale matone dondoka ile ya zinaa jana umezini. Na wallahi wa billahi, na hapa mimi kuna moja katika mashayikh wa kisufi, simtaji jina namweka kiporo, lakini mwakumbuka kama Tanga alikuja shekhe mmoja akaambiwa ni mjukuu wa 18 wa Abdul Qadir Jailani. Pale mtu wa Tanga akumbuka. Alikuja akafika msikiti wa Ijumaa, watu wakasafiri, mjukuu wa 18 wa Abdul Qadir Jailani amekuja. Wanasema huyo shekhe anadisia yule shekhe sio mchezo. Alipokwenda kule Lamu, alikuja moja katika mashekhe anitajia wa Lamu, akampa mkono, kumpa mkono tu, shekhe akamwambia acha kuzini na wake za watu wewe. Eti anasema shekhe akajibu, lakini wananitaka wenyewe. Wallahi anaambia ustadhi mwenyewe shekhe, yani ili asifie ile makamu alofikia yule huyo mjukuu wa 18, kwamba alikuwa na uwezo kumpa mkono, ajua kabisa wewe wazina wake za watu wewe ka Sheikh masufi wallahi hawana dini. Allah awaongoze katika njia sawa. Sisi masalafi yatajika tufanye kazi za dawa sana hii. Watu wapo katika balaa, la ilaha illa Allah. Sasa hawa ndo mashehe wa kitablighi. Nilikuwa ndo nataka kusema kuna mtu mwingine nilikuwa nataka niagusie haya, kazua kweli kweli.
Ndio hivyo. Kama hujasikia tutakurudia maneno siku nyingine. Sasa hizi dhawabiti hizi afwan, yani muda hautoshi, lakini Muhammad Ilyasa ananukuu yule Muhammad Ali Muhammad Imam, nilimtaja juzi, ameandika kitabu gani? Muhammad Ali Muhammad Imam, huyu ni tablighi. Kitabu gani ameandika? Atanikumbusha kitabu gani? Muhammad Ali Muhammad Imam ameandika kitabu kinachoitwa Al-Umara Thalatha. Kama niliwaambia nyewe muandike, hamna vichwa hivi vya kina Abu Huraira nyinyi. Huyu bwana ameandika kitabu kinaitwaje? Al-Umara Thalatha. Na ninacho lakini katika soft copy. Naona vitabu vingi natoa hivi hard copy, sababu hivi vitabu hakuna. Yaani ukienda kwenye maktaba hizi hakuna. Na kama hichi kina soft copy, yani kina kurasa 400 hichi ninachokisema Al-Umara Thalatha. Sasa kurasa 400 ndo mtu kwa kufanyia photocopy kila karatasi moja shilingi 100, ujue ni shilingi ngapi? 40,000. Si kondo hiyo. Lakini kitabu kipo. Hata hapa nikitaka kuyasoma ile maneno yapo kwenye soft copy yani. Nimeanukuu hapo ukurasa wa 392. Anaelezea risala ya Sheikh Muhammad Ilyas. Ukisoma ukurasa huu kwanza huyu bwana ameanukuu malfudhat yote Muhammad Ilyasa, yale aliyoyataja Mandhur Nu'man ameweka na kitabu Umara Thalatha. Alafu akawa na risala mbalimbali, barua alizoandika Sheikh Muhammad Ilyasa, muasisi wa jamaa ya Tabligh. Miongoni mwa barua ni hii. Anasema wakataba fi risala, Sheikh aliandika katika moja ya barua ila almujtama, kuwapelekea mujtama almaiwati. Mewat tumesema ni mji katika mji wa India, na ndio alipokuwa yuko baba yake Muhammad Ilyasa, Muhammad Ismail, akaanzisha kule da'wa, akafundisha. Alipokufa ye Muhammad Ismail, Muhammad Ilyasa akapatwa na qalaq, ile hali ya watu wa Mewat namna walivyoingia katika fasad, akaishi katika huzuni mpaka alipooteshwa na nani? Na bwana Mtume. Sasa nadhani nilitoa utangulizi kidogo mji wa Mewat. Sasa aliwahi kuwaandikia yeye Muhammad Ilyas, akawaambia la yumkin, aliandika innal mujtamaa almaywati, hakika mujtamaa wa Maiwat wa Mewat, la yumkin an yadhuqa ta'ama al-iman, hauwezi kuonja ladha ya iman. Sikizani maneno mazito. Ndio maana hawa matablighi wakiwaambia huu ni utaratibu tu, sio tahdidi. Taratibu uweze kuweka 40, uweze basi kama 40 huwezi toka 30. Wana maneno ya kila ghai ya kila hau. Sio suala la kwamba eti utaratibu sio tahdidi. Huu ni utaratibu, yani sio tahdidi, sio kitu kwamba kimewekewa mpaka. Sababu wanakimbia wanaona ukiweka tahdidi maana ni dini, yahitaji dalili. Kwa ni utaratibu. Hata utaratibu katika ibada pia wahitaji dalili. Hii ni mada maalumu, masala ya ibada waweza kuweka utaratibu, alafu tofauti ya utaratibu na tahdidi na uslubu na wasaili na manahiji na dhawabiti ndio nini sasa? Hayo yote tunaweza tukapata muda tukaelezea yote biidhnillah ta'ala. Sasa msikilizeni huyu bwana Muhammad Ilyas awaambia watu wa Maiwati kule kwamba hamuwezi nyinyi mujitamaa wenu mkapata ladha ya imani malam tanhadhu bikulli ihtimam, madamu hamjanyanyuka kwa umuhimu wote, min ajili al-amal, kwa ajili ya kufanya kazi hii ya da'wa, amal ala taharrudh an-nas, kuwatoa watu na kuwahimiza watu, ayaj'alu mughadarata awtanihim, waondoke katika miji yao, watu watoke huku. Kutoka si ubwana kama ndoto ubwana, naona ndoto imemsisitiza sana kutoka. Watoke katika miji yao limuddati arba'ati ashhuri, kwa muda wa miezi mingapi? 4. Unaona? Yani ameakidi kwamba mujitama hauwezi kupata, la yumkin an yadhuqa ta'ama al-iman, Mpaka wawahimize watu na wao wako tayari kutoka miezi 4 waache miji yao. Na ndio maana hata tablighi kutoka siku 3 bado onekana umeonja tu bado wewe. Kipata miezi 4 kidogo ndo kuna level umefika. Uongo kweli? Hata siku 40 bado waambua himizo, sababu miezi 4 maana ndani ya mwaka. Miezi 4 ndani ya umri. Siku 40 mwaka. Siku 3 japo ndani ya mwezi. Unaelewana? Kwa wanasema watoke miezi 4 muballighina mutajawilin, hali ya kuwa ni wenye kufanya kazi ya tablighi kufikisha na jaula. Je, matablighi wana jaula hawana jaula? Ipo jaula. Kwa hawezi kuonja hiyo ladha ya iman mpaka watoke miezi mingapi? Je, jamani, hii ni mipaka au sio mipaka? Ni tahdidi au sio tahdidi? Kwamba imani hawawezi kuionja watu wa Mewat mpaka watoke miezi mingapi? 4. Je, miezi 3 wataipata ladha ya imani? Tena anasema min baladin ila baladin, mtu katika mji kwenda katika mji mwingine. Tena anasema juz'an la yanfaku min hayatihim, jambo hilo lisepukane nao katika maisha yao. Fanye hii kazi, hapo ndo watapata. Hapa ndo ule wakati ambapo sasa mji ule wa Mewat umeharibika kule babake alipokuwa anaishi kule, yeye alikuwa aishi kule Mewat. Kwa anawaambia ili muonje ladha ya imani mtoke tena miezi 4, ndio mujtamaa wenu utapata ladha. Ndio maana tunasema hizi dhawabiti kazi yake Muhammad Eliasa, tuambie wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliqaidi kwamba ladha ya iman. Sisi tunaona Mtume ameeleza hizi hadithi, hawezi kupata mtu ladha ya iman mpaka awe Allah na awe na mtume wake wanapendeza zaidi kwake, au sio? Tumeona hadithi zimekuja, tuambieni hadithi gani? Mimi nataka nimalize tu kwa haraka haraka hichi kipengele, alafu tutasoma pia uzushi Muhammad Eliasa kina Zakaria wanaona kutoka siku 3 mtume amekutaja kwenye hadithi. Wametunga mpaka hadithi hazipo kitabu chochote dunia nzima. Sasa hili sio jambo eti la kwamba eti utaratibu tu sio tahadi. Yani mpaka wamezulia hadithi. Katika utaratibu wao nilieleza huyu bwana aloandika kitabu hichi Jamaatu Tablighi wa Da'wa Manhajan wa Ta'silan, Muhammad Ashraf, lisema kilitawaliwa hii bahthi yake, mushrifu wake alikuwa ni Dr. al-Ustadh Dr. Muhammad Nabil Al-Umari. Ndio nisema huyu bwana ukisoma mwanzo katika utangulizi anaona jamaa ya tablighi imeonewa, imetiwa taani, ni jamaa tu ya ahli sunna, akida yake ya ahli sunna, ana maelezo mingi. Mwenye akaamua kuandika kuwatetea, na akasafiri akaenda kule akakaa nidhamu dini siku 10 afanya baadhi yake, ndo akaandika hii baadhi. Sasa anatuelezea utaratibu, anasema alwasailu allati ikhtaraha Sheikh Muhammad Ilyasa fi tabligh wa da'wa. Awalan kuna masjidi, msikiti. Msikiti ndo kitovu cha da'wa, msikiti. Sasa hapa siuelezei, ana maelezo eleza. Jambo la pili, annadawati wal ijtimaat, ijtimai. Ijtimai zipo au hakuna? Hamna ijtimai. Ni katika usulubu aliochagua nani? Muhammad Ilyas. Kila mwaka kuna ijtimai. Wengine baada ya miezi 3 Muhammad Yusuf, kila baada ya miezi 3 Amiru Than alikuwa anaweka ijtimai. Ndio maana haya majitimai humu Tanzania hayakuwepo isipokuwa ulipoingia utablighi. Sasa kuna jitimai Gongo la Mboto, kuna jitimai Vingunguti, kuna jitimai Fuoni, kuna jitimai Pemba, kuna jitimai sasa hivi mpaka Pangani washaileta kwetu. Na afanyika huu mwezi wa tatu wa tatu. Kila mwezi wa tatu hapa pana siku pana jitimai. Tablighi walikuja, bwana mzee mmoja alitoka naye akaenda kwa jitimai moja, naona akaomba na mimi basi tufanye kule kwetu. Na kama ishatuingilia mjini. Na tulipoielezea na ubaya wake, dunia ilitusimamia. Dunia ilitusimamia. Jambo la tatu katika wasaili atafarrugh almuwaqqat, ni mtu kupata faragha. Hapo na maelezo yake. Kuna at-ta'limu wa ta'allum, Kuna as-suhba, suhbatu salihin, kusuhubiana na watu wema. Kuna al-khuruju fi sabilillah, ndio hiyo ambayo ina maelezo ya kutoka siku tatu na kadha. Anasema matlabu thani al-asalibu al-asasiyya fi da'watihim, uslubu mislubu za msingi katika da'wa ya tablighi. Awalan a'malu al-ijtima'i al-usbu'i fi al-masjid al-markaz, kuna kazi za pamoja za jamaa katika msikiti za kila wiki ambapo ndio markaz imeandikwa in bracket. Yajtami'u ad-du'atu fi al-masjid lailata al-utla min al-usbu'i. Usiku wa mapumziko ni upi? Usiku wa siku ya mapumziko ni upi? Sisi siku ya mapumziko ni ipi? Kama ni utla siku ya Idi waweza pumzika ni ipi? Si maana kwamba kuna sunna kwamba lazima upumzike, lakini watu wanajua siku ambayo ya kama vile yaumul Idi, waweza kuamua toka asubuhi kwenda kwa msikitini ukapata hivi mpaka mwisho ukapata yayo, wengine wanaochelewa, au sio? Ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo usiku wake ni siku gani? Alhamis. Nauliza swali, matablighi katika markazi zao Alhamis hawakusanyiki? Wakusanyika markazi zote za kitablighi. Alhamis usiku wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kulala kule itikafu. Hili wamewekewa na shekhe lao. Tuambieni ni wapi bwana mtume kila Alhamis alikuwa kusanyika na masahaba zake katika Masjidi Nabawi? Wapi? Bid'a ma anzala Allahu biha min sultan. Lakini anasema wanakusanyika, waqad taraku azwajahum, na wanaacha wake zao, wa auladahum, na watoto wao, inqita'an ila rabbihim wa tabattulan ilayhi. Kila siku ya Alhamis, usiku wa Alhamis, kwa maana usiku wa Ijumaa, kwa maana siku ya Alhamis ule usiku kuamkia Ijumaa. Wa baada salati al-maghrib yaqumu ahadu ad-du'at, baada ya maghrib kuna mtu anasimama. Na mimi hili shalishuhudia. Samia wakati nasoma Tanga nilikuwa nakaa 19, msikiti wangu wa karibu ni Mahdali 18 au 16 Tabligh. Sasa ingine pia nilikuwa ndaoga pale. Unajua maisha yetu tena. Ndaoga oga pale kidogo huyo. Na ikamponza mimi, kuna siku maisha toka na matablighi siku tatu kwa ajili ya kwenda kuwafanyia tarjama, sababu walipata wageni wa Kiarabu, wale kuwepo pale hawajui Kiarabu. Kwa ile ingia watoka, saa nyingine waswali enda chooni bana. Tuna wageni wetu, na wakati huo ndio hivyo. Hatujui manhaji madrasa tunaosoma, hatuambiwi ubaya wa matablighi, tuona wenzetu wengine tusoma nao hao hao kwenye twaburi ndio viongozi. Niliyasema juzi, tuna kazi kubwa sana katika hizi marakezi. Nikatoka nao siku tatu. Lakini mimi ni mtarjim. Silali, sijawahi kulala msikitini. Nilikuwa na timing. Ukanilaza msikitini na nina kitanda bila ya kupenda. Kwa mimi ninakwenda wakati msikiti ndio kufanya tarjama ni msikiti wa barabara 4 kwa Sheikh Zaidun. Kama mtu anaujua. Kwa pale akizungumza Kiarabu na mimi niko pembeni. Hapa maana yake ni hivi, amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi. Kwa mimi najua haya mambo. Kila Alhamis wanakuwa na mabaskeli kibao pale 16 nje yamejaa. Na kuna watu kazi ya kulinda baskeli nje usiku. Wengine walinda pale, wengine wamelala. Sasa baada ya magharibi pale kuna mtu asimama afa na itikafu, anaswali usiku, itikafu ya jamaa bid'a. Au kiamu laili cha jamaa bid'a, isipokuwa tarawih, illa fi baadhi al-ahyan. Imetokea wakati bwana mtume anaswali nyumbani, labda anaunga, wameunga kina Hudhaifa, kina Ibn Abbas kama hivyo. Lakini kwamba kukusudia kuna eti kuna tahajjud au qiyamu laili jamaa isiyokuwa tarawih, hiyo ni bid'a, hakuna. Kwa kila Alhamis utakuta wanaswali, kuna mtu anaswali. Na jitimai zote wanazofanya usiku wanasimama na imamu wanafanyaje? Anaswalisha kama vile tarawih. Hakuna qiyamu laili nje ya tarawih inayoswaliwa jamaa, illa fi baadhi ahyani nyumbani unaweza kusimama mkeo akafuata au mtoto kadha, hadha jaiz. Lakini kwa utaratibu labda kila siku wewe na mkeo maswali jamaa qiyamu laili pia bidaa. Sasa hawa jamani ni watu wa sunna kwani matablighi? Sasa huu utaratibu huu wa Alhamis wamewekewa. Alafu asubuhi kuna mtu anasimama. Alafu hapo asubuhi ndio wanaratibu, Sheikh ameeleza wanaratibu sasa makundi. Anasema anasimama mtu anawahimiza sasa kutoka, watu watoke na kadha.
Haya. Lakini anasema kuna amalul kharijina fi sabilillah, wale wanaotoka, amalul kharijina fi sabilillah, wale ambao sasa wametoka katika njia hiyo ya Allah, wakishatoka sasa yale makundi. Jambo la mwanzo almashura, lazima wafanye shura. Kifika msikitini tu wanafanya shura, haya hapa kadha wa kadha. Jambo la pili halaqatu ta'lim, kuna halaka ya ta'lim. Jambo la tatu kuna at-ta'rifi bil jamaa ba'da salati adh-dhuhr. Baada salati dhuhur asome mtu aelezee, jamani hapa msikitini kuna kundi limekuja, latoka wapi, wanafanya wafanye. Huu taratibu wamewekewa na unafanyika baada salati dhuhuri. Alafu jambo la nne kuna bayani. Bayani inafanyika wakati gani? Baada al-asri unafanyika bayani. Alafu kuna aziyaratu al-khususiyya, wakenda katika mji wanauliza hapa na mashehe, hapa kuna watu maalum wanawazuru. Na katika hao khususia kuna watu wanaitwa al-qudama. Al-qudama ni kina nani? Ni tabaqatul khawas, hum qudama rijalu ad-da'wa wal wujaha wal ulama. Ni wale watu wa da'wa, watu ambao wanaweza kutoa maelekezo wakawaelekeza. Na qudama anasema huwa ni mustalahu inda ad-da'wa wa tablighi. Qudama ni mustalah, ni neno la kiistilahi katika da'wa wa tablighi, na maana yake wa yani kullu au kulla man kharaja fi sabilillahi arba'ata ashhur, kila alotoka miezi minne anaitwa nani? Wanaitwaje? Qudama. Hao ndio qudama, waliotoka miezi mingapi? Minne. Wewe kabla kama hujatoka huwezi kufikia daraja hiyo. Kwa watawazuru hao, watawazuru kuna watu wanaitwa alwujaha, watawazuru kuna ziara ya maulama. Na hii yatokea hata kanisa tuko Boraska, walimu tusomesha, washakuja matablighi kutoka Saudia, wanauliza hapa nini, pana madrasa kule, pana masheikh na nini, wanakuja, walishakuja wa Saudia, matablighi wa Kisuudia wanafanya ziara ya wasomi katika mji. Haya ni mambo wamewekewa. Lakini kazi nyingine ya sita, aljaula. Kuna kitu kinaitwa nini? Jaula. Na hii jaula ina mambo yake. Kuna kumchagua amiri wa jaula, kuna dalili. Unamjua dalili? Dalili ni nani? Ni yule mtu ambaye sasa mwenyeji pale ataonyesha watu nje, anamuita dalili. Lazima ukifanya jaula kuwe na amiri, kuwe na dalili. Wenyewe wanajua matablighi kutaja hivyo, tutaja jamaa kweli mambo anayosema sawa sawa. Dalili. Kuna taayinul mutakallim, kuna anayezungumza lazima aambiwe kwamba hapa atazungumza ni fulani. Sio kama mkifika pale tu inshallah. Inshallah la. Sisi waweza mkienda ziara sehemu kaswali bwana, tuomba kalima masheikh mko watatu, kila mmoja amemwenzia, anza wewe, anza kabir kabir, khalas anta alam minni. Wao achaguliwa kabisa, na akizungumza yule hakuna mtu mwingine kutia mdomo, apatie akosee, kimya. Na maneno yasiyo marefu kalbayani wala qasiran kali'lan, maneno yasiyo marefu kama bayani wala yasiyo mafupi kama ile i'lan, ile ya kusimama mafanikio yetu hapa duniani, ile inaitwa i'lan, ile kwa ufupi kabisa, sio kwanza mukaddima mrefu. Anasema la yatakallam illa mutakallim wala yadullu illa dalil wala yafsilu bil umur au yufassil bil umur illa al amir. Asizungumze sio aloteuliwa kuzungumza, na asijulishe kwamba tupite hapa, dalili ndo atasema hivyo, wewe hayakuhusu. Na atakayeweka mambo wazi ni amiri wa kundi alotoka, mambo yote ni ya amiri. Kuna ihatatul mad'u, niliwaambia kadaira waja'aluhu bilwasat hatta la yara nafsahu kalmuttaham. Anasema yule wanapokuwa ndele jaula, yule wanazungumza naye watakiwa umweke kati. Kweli sio kweli? Na kwa huyu azungumza mwingine yuko nyuma, yani kama vile wanakuzunguka. Huu ni utaratibu umewekwa. Sheikh Msai kutoka. Ana anacheka kijana. Maneno ndiyo maneno kuntu Sasa bwana vipengele vingi, lakini nyingine i'lan. I'lan ndio ile aliyosema, anasema haithu yaqumu ahadu afrad aljamaa, jamaa mwenyewe anashuhudia, anasimama mmoja katika jamaa baada salati almaghrib mubasharatan wa yaqulu inna najahana wa falahana fi dunya wal akhirah huwa imtithalu alkamil li awamirillah. Ndio haya mafanikio yetu Hapa duniani na akhira kushikamana na dini kamili wa ala tariqati nabi. Min ajli hadha nasbir au nasabbir anfusana, yani tusubiri biwaqtin qalil ba'da al-adhkar was-salati salati as-sunna li sama'i kalam ad-din wal-iman. Je, maneno ndiyo au sio? Mafanikio yote hapa duniani, kaburini na kesho akhira, milele akhira, ni kushikamana na dini nini? Kamili. Na dini kamili ni kufuata mafunzo ya nani? Kwa ajili hiyo basi tufanye subra. Baada ya sala una adhkar kutakuwa na mazungumzo ya dini na imani. Ndio haya jamaa kaandika Kiarabu. Sasa yetu kitabu hichi kiko. Hichi kitabu mmekitoa kila kitu mpaka hii barua. Anasema I'm Mahmoud Ahmad Abdul Razzaq Ashraf Laban authorized the University of Jordan to supply copies of my thesis. Mengine Kiingereza kingine sikiwezi. Andika hapa mpaka Kiingereza. Hii ni kopi yake mwenyewe. Kuna University ya Jordan anaipa yani mamlaka ya kuweza kuitawanya. Yeye mwenyewe aliandika kuiteteta na amejibu shubha, anaita ni shubha za masalafi. Kaeleza huko. Masalafi wanasema hivi, lakini tawassul kutawasalia juzu atetea. Umeona ilani mafanikio yote hapa duniani Kwa hii inafanyika, anasema mtu baada al-maghrib mubashara. Na kuna kitu kinaitwa albayan. Bayani ipo haipo? Hii ni kazi ya nane. Albayan ina maelezo yake. Na kuna kusoma kitabu Hayati Sahaba, wanasoma wasomi. Wameshafanywa tarjama ya Kiswahili, si ndio? Imeandikwa na Muhammad nani? Muhammad Yusuf. Na kuna bayani ya alfajiri. Na bayani alfajiri wanasoma ile misingi sita, wanabainisha misingi sita. Ima kusoma hadithi ambazo ni muntakhab, ndio hii muntakhab pia ipo ya Kiswahili kwenye misikiti. Misingi sita na nini inasoma. Utasikia Nabii Musa al-Ashari, hawajui hata kutamka kwa sababu wanasoma Kiswahili tu. Nabii Musa al-Ashari amesema kwamba lakini hiyo kuna qiraa, kuna bayanu alfajiri, kuna mambo ya taalimu kama hayo, kuna khidma. Najua khidma khidma. Basi nitoshekea. Huyu bwana ameandika na alhamdulillah, sikutaka kusoma, lakini kila kitu ameandika zile marejeo yake Muhammad Yusuf, Jamaatu Da'wa wa Tabligh. Mwingine amenukuu kutoka kwa amiri wa pili, ana kitabu kinaitwa Muhammad Yusuf, cha Muhammad Yusuf Jamaatu Da'wa wa Tabligh. Kuna kitabu kinaitwa Hayatu Sahaba ambacho hichi nimekuja nacho hapa mbele. Yani maraji ni mengi. Jami' al-Usuli ambacho ni kitabu kinachoelezea misingi ya jamaa ya tablighi. Kuna Maulana Muhammad Ilyas wa harakatuhu ad-diniya, ni kitabu cha Khan Wahiddin Khan. Haya mengine marejeo sikuyasoma, lakini kwa ujumla haya yote aliyonukuu ni misingi imewekwa na nani? Na viongozi. Je, haya tuliyosema ni mambo wanayo matablighi hawana? Je, jamaa ya tablighi ina muasisi haina? Kwa hili ni kundi lina wenyewe walioasisi na madai yao. Hii misingi yote imewekwa na nani? Na Bwana Mtume sallam kupitia Muhammad Ilyasa ndiye aliyechaguliwa apewe misingi hii. Na ndiyo maana Muhammad Ilyasa alisema yapo mengine mengi kwamba hiyo kazi nyinyi mnavyofanya, mnavyolingania watu mkasoma ni sawa, lakini mimi hiyo sio niliyotamani, hiyo sio niliyoitaka mimi. Nataka mimi utaratibu wangu ni mpaka taalimu ameelezea watu ama mzungumze nao vipi, mtu mmoja mmoja uzungumze naye vipi. Haya yote kawafundisha. Hii malfudhati, hichi kitabu kimesheheni miongozo ya Muhammad Ilyasa kwa matablighi, na ndio wanaofanyia kazi. Na wale wote wanaofundisha utablighi wamekwenda kuusomea nidhamu dini. Wale wote mnaosikia maamiri wote washafika wale kule. Kazi wamekwenda kufundishwa, ndio ikaingizwa Tanzania, ikaingizwa miji mingine. Sasa baada ya hapo leo tutaishia hapa saa 3 kasoro 10, tumekwenda sana. Tumeona dhawabiti na misingi yote hii kumbe imeasisiwa na nani? Muhammad Ilyasa.
Na wengine ni kina Muhammad Yusuf mtoto wake, imam mwingine ni Muhammad Zakaria, au wengine waliongeza ni kina nani? Inamul Hasan amiri wa tatu, au amiri wa nne nani? Ha? Zubair ambaye ni mtoto wa Inamul Hasan. Na baadaye alikwenda akawa Harun mtoto Muhammad bin Yusuf, Muhammad Yusuf ibn Muhammad Ismail, ambaye hawa watu sita waliachiwa kundi hili na Inamul Hasan aliwaachia watu wa shura sita wakiongozwa na mtoto wake Zubair. Na baadaye kuna Saad bin Harun, kuna Harun ambaye ni mtoto wa nani? Hata hichi kitabu hichi Al-Ahadith Al-Muntakhaba ukitizama amefanya takdim Muhammad Saad, ambaye Saad ni mtoto wa Harun na Harun ni mtoto wa Muhammad nani? Yusuf. Hii amefanya takdimu. Huu ni hichi ni chama, kikundi cha ukoo. Ukitazama ni ukoo, kikundi cha ukoo, ukoo fulani. Kwa hiyo insha Allah Taala sehemu inayofuata tukipata wakati sasa kuja kueleza uhalisia, ni kweli haya kwanza kaoteshwa. Ningepata muda leo ningeeleza maneno ya Saifur Rahman ambaye huyu alikuwa ni tablighi, kwa sababu huyu yule nilomtaja Ihtisham Al-Hasan nimemtaja, alikwenda na Shekhe Haji mwaka gani? 1351, aliopewa barua na Shekhe ilete kwa nani? Kwa Muhammad Zakaria. Huyu ameacha utablighi. Huyu alioishi na Muhammad Eliasa ameacha utablighi na maneno yake yako hapa. Utakuja kuwa wewe bwana, wewe wamjua Muhammad Eliasa? Kuna Mtanzania aliyomuona Muhammad Eliasa alotembea naye? Ihtishamul Hasan ameshuhudia ubatili wa jamaa ya tabligh, na alikuwa ni mtu rafiki wa Muhammad Eliasa mpaka haji anakwenda naye. Yapo maneno yake. Na hawa kina Saif ar-Rahman, hawa ni watu matablighi wamekaa, anasema nimekaa katika utablighi takriban miaka 10. Saif ar-Rahman mwenye kitabu Nadharatu Abiratun I'tibariya ameuelezea utablighi vizuri. Ndio hiyo washahida shahidun min ahli. Wapo sasa wafika 10 walioacha utablighi wanaelezea, hawaonelewi hawa bwana, hawa hawaonelewi. Kwa insha Allah Taala tutaweza kusoma maneno ya huyo Saifur Rahman, anaeleza kwamba sio kweli, hakuota, ni muongo, kaiba hii haraka kwa mtu fulani, hiyo misingi sita aloiweka ni mtu fulani. Na waachia hiyo kama vile nini part 2 au part 3 yako hapa nimewekea alama, utaona anaeleza, alafu mwisho anasema hivi kweli ghishi na khiana kama hii mtu anaweza kuwa akubalike kwenye dini? Ongo tu mdanganya watu, ni maota mtume. Na hayo ndio mambo ya kisufi. Nitakuja kueleza hizi masala ya ndoto Allah akinipa nafasi. Kuna shekhe mmoja msikiti Mtoro amesimama na video nimetumiwa na mtu ananiuliza swali wazi, anazungumza kwamba Sheikh Shaarawi, Mutawakkili Shaarawi yule wa Masri, yule Shaarawi yule, kulikuwa na mkutano, watu wakakusanyika. Sheikh Shaarawi akauliza swali, nauliza swali, lakini najua hakuna ataweza kulijibu. Huyu bwana anukuu huyo shekhe hapo msikiti wa Mtoro hapo. Shekhe akasema naulize yale maji yalioshewa mtume yale yamekwenda wapi? Kwa watu wote katika ule mu'tamari mkutano wakashindwa. Lakini pana mwenyekiti. Mwenyekiti usiku afungua vitabu vya sira, wanaomuosha mtume, je, walitaja yale maji? Akapitiwa na usingizi, ukashika kitabu, akalala, akamuota mtume mwenyekiti. Mtume akamuota mtume, mwenyekiti amuuliza mtume, eti yale maji yako ulioshewa yamekwenda wapi? Mtume akamwambia, pembezoni ya mtume palikuwa na mtu kashika taa.
Kindil, taa zile kama za vibatali au nini? Nini? Koroboi ile kaishika hivi. Sasa kwa mujibu wa Sheikh wa Mtoro, huyu mwenyekiti amuuliza Mtume, Mtume amwambia muulize aloshika taa. Sasa Mtume hakujibu yeye, akajibu yule aloshika taa. Aloshika taa amwambia yale maji ya Mtume yaligeuka kuwa mvuke, vepa yani, alafu yakenda yakatengeneza wingu juu, yakateremka yale maji ya Mtume alioshewa kwa sura ya mvua, na kila lilipotua tone la ile mvua basi patajengwa msikiti. Maneno na hapa ni mtu shekhe hawa tu. Yani wakati tunaishi Mtoro hapa, sasa nikipata muda nitakuja mumsikilize kwanza afu muone. Yapo YouTube yako wapi, azungumza tu. Kwa alipoamka mwenyekiti asubuhi kufika Sheikh Sharawi, watu wamefika. Mwenyekiti ana kihoro, sikashamuota Mtume. Watu waendelee, bwana vipi lile swali? Sheikh Sharawi ambie bwana umepata jawabu? Ambie haya. Tuambie, watu wote wameshindwa, bwana mmoja tu mwenyekiti. Yale maji alioshwa Mtume, ule mvuke wake umepanda mbinguni, alafu ikafanya wingu, ikanyesha mvua, na kila itakaponyesha mvua, yani kila tone la mvua lilipodondoka patajengwa msikiti. Sheikh Sharawi akamuuliza, wewe alikuambia elimu hiyo alikupa nani? Mwenyekiti anasema Mtume. Kaambia muongo, sio Mtume, ni yule aloshika taa pembeni. Mwenyekiti Sheikh Sharawi ulijuaje? Ambe yule aloshika taa pembeni ndio. Yani masufu watatusumbua hawa. Hawa ndio watu wapo wa misikiti mijini hawa. Masalafu hangaika. Nyewe wapo watu misikiti, watu wa majuhali hawa wanapoteza umma. Hebu tazameni wakati uliofikia huu, wakati wa khiana kabisa. Kwa Sharawi ndo alikuwa yuko na Mtume na taa. Yani kafikiaje hiyo level? Wanasema kwa sababu Sharawi alikuwa akimswalia sana bwana Mtume. Kwa fika daraja mpaka Sharawi ndo yuko na Mtume na taa amulika Rasul. Sasa yote yatakiwa kujibiwa haya. Mambo ya ndoto ndo mambo ya kisufi haya. Mimi nimeota Mtume, Mtume kanipa mkono. Mara zikaanza tembezwa barua huko, si yule anolinda kaburi la Mtume kaota. Siku ya leo watu fulani wanaingia wapi? Kwa atakayepata barua hii atoe kopi 20, atakayedharau atajua. Au hamjazipata zile barua? Mambo ya kisufi yakasumbua watu na nini. Tuweke hapa insha Allah Taala, ikiwa kuna muda, wanaona ratiba kidogo za changanya. Hata muda insha Allah tutaendelea kesho, kama nani kesho mhadhara pia upo. Sasa sijajua wazee watapanga hapa hapa au sijui wapi. Haya, tuendelee insha Allah Taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.